Yenu ambao haonekani kwa macho, unatakiwa utumie damu ya Yesu. Ndio maana yangu.
Yes.
Wewe hujawahi kufanya biashara, kwenye ukoo wenu hakuna mtu ambaye kufanya biashara. Tafsiri yake ni kwamba ni kama kuna ukuta unazuia passport.
Huwezi kuingia Kenya bila passport.
Ndio maana yake. Huwezi kuingia soko kuu pale kwenda kuuza biashara yako. Pale soko kuu wenzako wamekuwepo pale miaka 10, wanafahamiana. Kwa hiyo wewe ukija mgeni wanakuangalia hivi, anafanya biashara gani? Kwa hiyo wataanza kukusema, wanakufuatia tu, wanakuchunguza. Hata kama unaambia jamani, sasa sielewi hivi maji huwa mnachota wapi? Yako huko. Ndoo inabidi utafute ya kwako kwa kweli. Yaani utawakuta watu wako kwenye biashara hizo wamekuwepo muda mrefu. Sasa wewe unataka yani Mungu akufanikishe katikati yao, unafanyaje? Ndio hiyo nasema damu ya Yesu ndio inayokuvusha kwenye huo ukuta usiouona.
Yes.
Kuna vitu vingine wewe huvifahamu na wala huna haja ya kuvifahamu. Utamwambia Bwana Yesu, ukuta ulioko mbele yangu mimi siufahamu, lakini damu yako naifahamu. Sasa chochote ambacho kiko mbele yangu lazima kisambaratike. Mimi nafahamu damu yako itanivusha. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus.
Kwa hiyo hiyo ndio nataka uone. Kwa hiyo kama damu ya Yesu inaweza kukuingiza mahali Mungu anakaa, damu ya Yesu inaweza kukuingiza mahali rais wako yupo. Ndio tafsiri yangu. Damu ya Yesu inaweza ikakupa ajira kwenye shirika ambalo ulikuwa wala uwazi, lakini amesema ikiwa tuna ujasiri na ikiwa tuna utimilifu wa imani kwenye damu ya Yesu, basi tunaweza tukafanya hata mambo ambayo watu hawayawezi.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni summary kwa wale ambao hawakufika. Damu ya Yesu inatuingiza patakatifu. Jioni ya leo nataka tushughulikie roho ya mauti.
Yes.
Sasa mimi nikiongea mauti ninamaanisha hivi. Mauti ni roho. Mauti ina macho, mauti ina miguu, na mauti inaelewa wapi kwa kwenda na nani wa kumfuata. Halafu mauti inaua ibada. Unaweza ukasema mimi hata kanisani sitaki kwenda. Kifo cha ibada. Mauti inaua uchumi. Ndio hilo nasikia alikuwa na duka limekufa. Duka limekufa, sio mtu amekufa, duka. Mauti inaua mahusiano. Ule uchumba ulishakufa. Mauti sasa inaua mwili. Mauti ilikuwepo kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 3. Anaposema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, haina kitu, tena utupu, alafu giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya mauti ishara yake ni giza. Kwa hiyo giza linasababisha pasiwepo kitu. Mauti ikipita kwenye duka, wateja utawakosa wa kununua bidhaa, ama hela utakosa za kununulia bidhaa. Narudia tena, wateja watakuwa hawaji dukani kwako. Ngoja nikufundishe. Ngoja nikufundishe. Kwa hiyo jioni ya leo, mauti sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Narudia tena, mauti sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lile neno Bwana alitoa na Bwana ametoa, lile Bwana alitoa ni kweli, yani Bwana alimleta huyo mtu kwenye maisha, ni kweli. Bwana amemtwaa sio kweli. Na kuonyesha mistari. Wakorintho wa kwanza 15 55 mpaka 57. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanakopa hela lakini wanashindwa kufanyia biashara, sio kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa ni kwa sababu ya roho ya mauti. Wakorintho wa kwanza 15 55 mpaka 57. Kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni Torati. Torati ni nini? Neno la Mungu la Agano la Kale. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni neno alilolisema Mungu. Narudia tena, kama Mungu asingesema neno lolote, dhambi isingekuwepo. Lakini Mungu alipoanza kuongea, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, dhambi ilianzia hapo. Inaanza kumwambia Adam, kula, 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 kula. Kwa hiyo mauti inategemea neno la Mungu. Mauti haimtegemei shetani. Mauti inategemea neno la Mungu. Shetani analiangalia neno la Mungu, alafu analipindisha kidogo, halafu na wewe ukipinda kulifuata hilo neno, ndio anasukuma roho ya mauti. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni Torati. Mstari unaomalizikia huo, 57. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa sikiliza, shetani atakwambia ulifanya dhambi, wewe sema nimesamehewa na Bwana Yesu, ndio Mungu ashukuriwe. Atarudia tena na wewe rudia, akirudia rudia, akirudia rudia, akirudia rudia. Usikubaliane naye tena ni kweli. Usiseme tena ni kweli. Ukishasema tena ni kweli, umekwisha. Wawili wenu mtakapopatana kwa jambo lolote mtakaloliongea mtafanikiwa. Kwa hiyo akikujia anakukumbusha dhambi ni kama kinyesi. Dhambi ni kama kinyesi. Shetani ana uwezo wa kufuata kinyesi chako cha mwaka 76 ulichojisaidia kwenye migomba huko maporini. Atakuletea hivi kwenye bereshi. Dhambi ni kama kinyesi. Kwa na wewe usiendelee kutafakari dhambi. Jisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani, kama nilivyowafundisha juzi, sijui jana, kwamba anahifadhi kinyesi kwenye chombo cha dhahabu. Niliwaonyesha nafikiri mstari. Kwa nini shetani anaweka dhambi kwenye chombo cha dhahabu? Kwa sababu kwake ni mtaji. Kwa hiyo jioni ya leo lazima ukatae. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha kwamba mauti inaletwa na dhambi. Twende mstari mwingine. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Anasema hivi. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, tafsiri yake, kwa kuwa sisi tumeumbwa kwa mwili huu wenye damu, yeye naye nani? Yesu Kristo. Vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unapoogopa mauti, unakopa hela, alafu unasema sijui kama nitafanikiwa kwenye biashara. Hiyo ni hofu ya biashara kufa. Sijui kama huyu msichana atanikubalia. Hiyo ni hofu ya mahusiano kufa. Kwa kuna kifo cha mahusiano. Ile ndoa ilikufa, waliachana wale watu. Twende tena Ufunuo Yohana 1:17 na 18. Ufunuo Yohana 1:17 na 18. Ufunuo Yohana 1:17 na 18. Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Huyo ni Yesu Kristo, na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami Yesu Kristo ninazo funguo za mauti na kuzimu. Aliye na funguo za mauti na kuzimu nani? Kwa nini Yesu wa uzima ashike funguo za mauti na kuzimu? Jiulize hilo swali. Ili aweze kumdhibiti shetani. Kwa sababu shetani anachokitumia ni hizo funguo. Funguo manake uelewa, ufahamu, hekima na maarifa yanayohusu mauti na kuzimu. Petro alipewa funguo za ufalme wa mbinguni. Nisikilizeni. Mauti sio silaha ya Mungu kumwadhibu mwanadamu. Mauti, ndio maana anasema mimi Mungu nachukia kufa kwake mtu mwovu afapo. Haiwezekani akachukia yeye mwenyewe akawa anakisukuma kifo kwa mtu ambaye ana dhambi. Na mahali pengine anasema inapendeza kama nini mauti yake mtu mwenye haki. Mungu anapenda mwenye haki afapo kwa sababu anaingia kwenye raha. Mungu hapendi mwenye dhambi afe kwa sababu hata onana na Mungu milele. Na siku moja kuzimu, siku moja tu kuzimu, siku nilimwomba Yesu niende kuzimu nikakuone. Kilitokea kiganja, nikajiona niko katikati ya kiganja, na hicho kiganja ni kikubwa sana, nikikimbia hivi siwezi kufika mwisho. Ni kiganja kikubwa, alafu kikaingia mahali fulani. Huko mahali hata ukisema Yesu, sauti haiendi, haiendi. Huko mahali ambako niliingizwa kuna giza ambalo halina mfano, kuna ukiwa. Unafahamu kitu kinaitwa ukiwa? Kuna ukiwa ambao hauna kifano, mfano. Ile hali ya kuzimu ukiileta hata hapa Arusha kidogo tu ukaidondoshea kwenye banda la kuku, wale kuku wote wanafutika. Sasa hivi hapa upo kwa sababu mama yupo, unajua kama nitamfuata mama atanipa chakula. Kuna hali fulani ya uwepo fulani wa mahusiano kati ya wewe na wazazi wako, kati ya wewe na ndugu zako. Kuzimu haipo hiyo. Yaani ukikaa kuzimu, wewe utalia kwa maumivu yako, mwenzako atalia kwa maumivu yake. Na huwezi kusema fulani nisaidie. Maana kwanza unaona hata msaada kwake haupo. Watu wakifa wanaenda wapi? Kuzimu. Hawaendi jehanamu. Bado jehanamu bado. Jehanamu watu hawataingia kabla shetani hajaingia. Na shetani bado hajawekwa jehanamu mpaka dakika hii.
Yes. Mm.
Kwa watu hawaendi jehanamu. Kuzimu ni mahali ambapo zinakaa roho zinazosubiri hukumu ya mwisho. Mauti ya pili. Mauti ya pili ni kwenda jehanamu. Sasa hapo ambapo okay, waliookoka wakifa wanaenda wapi? Nyie Wakristo someni Biblia. Yesu alisemaje? Baba, nataka hawa mahali nilipo na wao nao. Yesu yuko wapi?
Paradiso.
Haya. Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu, chini ya nini? Chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Sasa mmeshanielewa ni kwa nini Wakatoliki kardinali akifariki wanamzika madhabahuni. Mstari wanaotumia ni huo. Nikaona chini ya madhabahu roho zao waliokufa kwa kuchinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Ndio maana wanabomoa mahali wanamzika madhabahuni. Msiwe mnabisha bila kusoma Biblia. Sasa ungeniuliza, je, ni sawa? Sasa hapo siwezi kusema. Lakini je, iko kwenye Biblia? Ndio. Kwani roho za watu waliokufa zinatafuta nini madhabahuni kwa Mungu? Kwani Yesu wakati anakufa alisemaje? Baba, mikononi mwako naiweka nini?
Roho yangu.
Kwa hiyo kila mtu anayemtumikia Mungu roho yake inaenda kwa Mungu. Kama unatoa una masale yako uko Machame na Uswaa na Sonu na Kibia uko na Mahoma. Ukifa tu roho yako inaenda huko kwa ambako unapeleka mbuzi. Usiniulize mimi kwamba roho mtu akifa inaenda wapi. Hiyo Biblia imesema. Kwani ya Yesu ilienda wapi? Roho inaenda kule ambako inatumika, kule ambako inapeleka ibada yake, kule ambako inapeleka sadaka zake. Sasa wewe unapeleka sadaka wapi? Ndronga, huko huko itaenda. Ngoja nikusomee Mwanzo 15. Mwe mnasoma Biblia alafu mnasomeni kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna vitabu zamani vimeandikwa someni kwa furaha. Mwanzo 15 ule mstari wa 14, nianzie 14 mpaka 18. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe Ibrahimu utakwenda kwa baba zako. Hakusema utakuja kwangu mimi Mungu. Hakusema utakuja kwangu mimi Mungu, utakwenda kwa baba zako. Utakufa, utalala katika uzee mwema. Kwa hiyo ukifa unaelekea wapi? Kule ulikokuwa unapeleka ibada zako na sadaka zako. Kama kila mwezi wa 12 unapeleka sadaka Machame, ama kule kwenye mlima wenu ule wa Masai, nyinyi kuna mlima wenu mmoja huko Donyolengai, roho zenu zitakusanyika pale kwenye ule mlima Donyolengai. Kule unakopeleka ibada yako ndiko roho yako inakokwenda. Ndio maana Yesu anasema, Baba, naomba, nataka hawa wanaonifuata mimi, popote nitakapokuwapo na hawa nao wawepo, wautazame utukufu wangu ulionipa. Alafu ule utukufu ulionipa Baba nimewapa wao, waone wao kama unavyoniona mimi, waonekane hivyo hivyo kama dunia inavyoniona mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiulize maswali tena. Usiku ukifa umeshaelewa wapi utaenda. Nimeshaonyesha mistari, msije mkasema nani, maana watu wengi wanakuwa wavivu kusoma. Haya, Isaya 28, nataka tufanye maombi hapa. Isaya 28. Nataka tushughulike na roho ya mauti ambayo inavuruga uchumba, inavuruga ndoa. Ngoja niwaambie, hamwezi kuelewa hiki kitu. Kwa nini nazungumza hivi? Wakati mwingine unaweza ukakuta sisi wanaume, na hawatasema na hawawezi kujua kwanza, kwa sababu mpaka uingie rohoni ana uchungu na mkewe, uchungu mkali unakotokea.
Anakuwa ana
Huyu mwanamke hajamkosea, huyu mwanamke hajamtukana, lakini kuna hasira fulani inapanda ndani ya mwanaume ambayo anakuwa na uchungu na mkewe usioelezeka, na huo uchungu ukiachwa unavunja ndoa. Na ndio hiyo unakuta mwanaume sasa anaanza kuhesabia makosa, anatafuta makosa tu, hatafuti mambo mema, makosa tu, makosa tu. Sasa hiyo roho ndio huwa inaleta mauti kwenye ndoa. Sasa sikiliza, kwenye Biblia imeandikwa hivi: enyi waume wapendeni wake zenu, wala msiwe na uchungu nao. Sasa nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, uchungu huu wa wanaume huwa unatoka wapi? Kwa sababu kuna kitu nilikutana nacho kwa baba mmoja, akaniambia ulianzia bustani ya Eden.
Ambapo Hawa, Biblia haiongei kama Hawa alimshawishi vipi Adamu mpaka akala lile tunda. Lakini Adamu alimwambia Mungu, ni huyo mwanamke uliyenipa. Uchungu ndio ulianzia hapo. Kwa hiyo jinsia ya kiume, kwa sababu ya hicho kitu usipokishughulikia kiroho kikabaki ndani ya nafsi, kila mwanamke utamtoa kasoro. Na kama hicho kitu hakijatoka ndani, utaoa mke wa kwanza utaacha, utaoa mke wa pili utaacha, utaoa mke wa tatu utaacha, mpaka na kuendelea. Roho ya Mungu aliniambia ni roho kabisa inakaa ndani ya wanaume ambayo inatakiwa ishughulikiwe na ambayo huwa ndio inaleta, yani ni mtu anakuchukia tu. Unaweza kushangaa mume amerudi nyumbani, hujamkosea, hujafanya kitu chochote, amenuna. Alafu anaanza kuhesabia makosa. Nilienda kusuluhisha ndoa moja Dar es Salaam. Huyu baba ana diary. Kila tarehe ambayo mke wake amefanya makosa anaandika. Kwa hiyo nimetoka mwaka jana, hiyo mwaka jana mwezi wa tano, no, sio wa tano. Mwaka jana mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu wa pili huko. Mwanamke ndio kanitafuta, tumekuona kwenye Facebook, nikaenda. Kwenda nimekaa pale, yule baba ana kinotebook kidogo. Akaanza kusoma, akaanza kusoma, akaanza kusoma. Umenielewa mtumishi? Kama nimekuelewa sana. Sasa kuna jambo moja ambalo sijaliona humo ndani. Hujaandika nao kuhusu wewe. Sasa kwa sababu hujaandika, nimeyasikia ya kwako, umeongea na mke wako amesikia. Nataka sasa mke wako naye aseme. Mtumishi, mume wangu anakojoa kitandani. Kabisa, sio kama anatania. Anasema kila siku natoa godoro nje. Na hapa tuna wapangaji. Wakati mwingine inabidi nitumie kazi ya ziada na wasingizia watoto kwamba ndio wanakojoa. Mume wangu huyu analewa mpaka wakati fulani aliletwa kwenye mkokoteni anabu. Kwa hiyo nikamwambia na hilo naomba uandike. Kabla sijaanza maombi, na hilo lazima uandike. Nikamwambia mama, kwani wewe una diary? Anasema sina. Nikamwambia ungetafuta na wewe diary. Nikaondoka zangu, nilikuwa naenda kwa TB Joshua Squad. Niliwaacha hivyo, nikamwambia mimi nitawaombea tu. Maana hapa mnachonieleza hata watoto wadogo wa Sunday school hawawezi kuelewa. Unapomuonyesha mwenzako kasoro zake, chunguza za kwako. Na usijifanye kama za kwako usijue. Kwa hiyo roho ya mauti, uchungu. Haiwezekani tu nakasirika tu nakasirika. Nenda kamuulize Mungu, na tatizo gani? Kwani umekula mori wewe? Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Huo mstari wa 14 inawezekana anaongelea viongozi, labda viongozi wa imani wa dini ama viongozi wa siasa. Mnao watawala watu hawa. Nyinyi viongozi mnaoongoza watu hawa, sikieni neno hili. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifulikalo, pigo la mauti lifulikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Kila mtu anayeamini hana haraka. 17. Nami Mungu anasema hivyo, nitafanya hukumu kuwa ndio kanuni na haki kuwa ndio timazi. Hukumu na haki ni neno la Mungu. Hukumu na haki ni neno la Mungu. Anasema na mvua ya mawe italichukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi, maombi ya asubuhi, baada ya Usiku wa manane na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu. Nimesoma, lazima niwafafanulie, nikiwaacha hapo mtalewa. Ni hivi, wataalamu wa mauti wana uwezo wa kuona mauti kwamba inakuja kwake. Wakiona inakuja kwake, kuna maarifa ya namna ya kuhamisha mauti iende kaue mtu mwingine. Tachukua miaka. Kama mimi ndio nilikuwa natakiwa nife, naweza nikapunch kifo akafa mtoto wangu. Ndio hiyo anasema mumefanya agano na mauti. Utafanyaje agano? Mauti ni roho. Utafanyaje agano kama huijui hiyo roho? Hawa wanafanya mapatano kwamba kama kuna mauti inakuja Arusha, naomba mimi nisife. Anapush hiyo mauti, inaenda kwenye shule za watoto, inaenda kwenye magari ya shule. Unasikia gari imepinduka. Ndio hivyo wanavyofanya. Kuna utaalamu kabisa wa kupanchi mauti. Kwa mfano, wachawi wanaijua hiyo sana. Wachawi wote wanaijua, sio wote, kadhaa wanaijua hiyo. Kwa mfano, mchawi anakuja kukuloga wewe, unaanza kuomba maombi ya kusema hii mauti aliyoituma kwangu irudi kwake. Ni kweli inaweza karudi kwake, lakini kwa sababu yeye ni mtaalamu ataipunch, itaua wengine pale nyumbani. Ndio hiyo. Hata Roho Mtakatifu ni roho wa uzima, na sisi tunapatana naye. Sisi tunasema naomba ujazo wa Roho Mtakatifu, naomba ujazo wa Roho Mtakatifu, na wao wanaomba ujazo wa roho ya mauti. Kwa hiyo wanazindika kiti, wanazindika nyumba zao za anaweza kaenda kuchukua tafufu la kichwa analifikia kwenye ardhi. Ndio maagano wanayofanya. Sio lazima uone mauti kwa namna unayotaka. Wanachukua kabisa kichwa cha mtu anakiweka, ama mfupa, wanaomba mfupa mochwari wanaweka. Sasa kama soko kuu, kuna soko moja la Mbeya la Mwanjelwa Mbeya liliungua moto. Sasa watu wakati wanaokoa vitu zilipatikana hirizi kwenye yale maduka kwenye hilo soko Mbeya. Kuna jamaa alikuwa ananiambia hirizi nyingine zilikuwa zinapumua, na tena kama ungeongea zingeweza kuongea nazo. Wao wanaenda soko kuu kufanya biashara, wanaenda kirejareja tu. Najua bwana anatengeneza njia, alishatengeneza miaka 2000 iliyopita. Na alishatengeneza. Wananunua kwa watu ambao hawajaokoka, wanaacha kwako uliokoka pamoja na nabii wako. Wewe na nabii wako na nani unabaki hapa mnashangaa. Ikipita kupunguzwa kazi, jina lako wewe na nabii wako linakuwa la kwanza. Wale wanaoenda kwa waganga hawagusi. Sasa ngoja niwaambie, ndio maana nimewaambia hivi. Asante Bwana Yesu. Kutoka. Nasoma yako kamstari kamoja afu nawaeleza. Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Ruka nenda mpaka mstari wa 35 na 36. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakateka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelea na Wamisri, hata akawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Sasa sikiliza, hawa watu wanalia msiba, wamefiwa na watoto. Mungu anamwambia Musa, waambie waende wakaombe hela. Watu wako msibani hawajazika hata maiti, wewe unaenda kuomba hela kwa wafiwa. Mungu yuko kama crazy crazy.
Adui yako akiwa anacheka. Na kusomea mstari mwingine. Mahali pote panapohusu hela panahusu ukatili. Sasa aliyeanzisha ukatili sio wewe, Mungu. Sasa wewe kama unaendelea mtumishi, unaelewa haya maombi sasa. Hawa wateja wote hapa kwenye stendi ya Fifoni wakiondolewa, sasa mimi chukua kibanda cha kwanza, chukua cha pili, chukua cha tatu, nenda mpaka kule chini. Chukua vibanda vyote ikiwezekana. Wewe unamwachia yeye nani? Amekuzaa. Kila mahali panapohusu hela kwenye Biblia pana vurugu. Na kusomea mstari mwingine, Zaburi ya pili. Maana yenyewe mnataka kuomba maombi ya njoo Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Zaburi ya pili mstari wa 6 mpaka wa 9. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, juu ya mlima Meru, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa, uniombe. Sikiliza, hata kama unahubiri injili namna gani, wewe unayehubiri injili lazima na wewe uombe. Sio unaombea Bwana Yesu naomba uwabariki hawa wapate magari, wapate nyumba, alafu wewe unakaa nyumba ya kupanga. Na wewe Mungu anasema pamoja na kwamba wewe ni mwanangu, niombe. Sio kwa sababu eti wewe ni mhubiri ama ni mchungaji ama ni nani, eti Mungu atakubariki tu. Kuna watu wengi wananiuliza maswali eti mtumishi, mbona nikiombea watu wanavuka, lakini mimi mwenyewe mbona sivuki? Omba. Wewe unaombea watu kwamba wabarikiwe, wewe mwenyewe mbona umuombe Mungu akubariki? Hapa amesema pamoja na kwamba wewe ni mwanangu uniombe, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Angalia mstari wa 9. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Sasa hawa watu wa duniani wameshikilia hela namna hii. Wameshikilia hela hivi. Ngoja nikuonyeshe. Wameshikilia hela hivi. Hiyo fimbo ya chuma inatafuta nini hapo kwenye Biblia? Wameshikilia hela hivi. Sasa piga bakora moja huko ya chuma mkono. Ukipiga mwingine hela anaachia. Sasa wewe unataka kuchukua tu kilaini. Fimbo ya chuma inatafuta nini kwenye Biblia? Kama unafikiri nakutania, Ufunuo wa Yohana sura ya 2. Roho Mungu aliniambia fimbo ya chuma ni kwa ajili ya kuwachapia watu ambao wameshikilia hela alafu wamwabudu Mungu. Usije ukampiga mtu anayemwabudu Mungu. Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 27 naye 26 27. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi Yesu nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Fimbo ya chuma ya nini? Fimbo ya chuma, kuna mataifa wengine wana hela, lakini wanakumbatia hela, hawataki zimtangaze Yesu. Sasa utafanya maombi ya kuwapiga na fimbo ya chuma. Nilimjaribu mtu mmoja tu, lakini sitakueleza mpaka ufike darasa fulani. Nilimjaribu mtu mmoja tu. Nilijaribu kama maandiko hayo yako sawa sawa na ninavyoelewa. Kwa hiyo sitakutajia huyo mtu, ni tajiri sana. Sitakutajia, lakini nilipiga fimbo ya chuma moja. Moja tu saa 11 asubuhi. Niliomba wiki nzima fimbo hii. Aliniita mwenyewe nyumbani kwake. Kwa hiyo sitakueleza sana. Mambo mengine, wengine hapa mko darasa la kwanza, wengine darasa la tatu, hamtaelewa hiyo. Hagai 2 mstari wa 5 mpaka 9. Hagai 2 mstari wa 5 mpaka 9. Ukisoma Biblia tatizo, yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya, sio kuyasikia. Yeyote ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Hajasema yeyote asikiaye maneno yangu na kuyaamini. Yeyote asikiaye maneno yangu na kuyafanya. Kufanya ni nini? Ni kitendo cha imani. Hagai 2:5 mpaka 8. Na kusomea afu uangalie vitu ambavyo hujawahi kuviona. Hagai sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kama Lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami Mungu huyo nitazitikisa hizo mbingu, na hii nchi nitaitikisa, nitaisukasuka, na bahari ya Hindi nayo itasukwasukwa, na nchi kavu nayo itatikiswa tikiswa, nami nitatikisa mataifa. Nitatikisa hivyo. Nami nitatikisa mataifa. Angalia. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Ngoja tuendelee. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Afa anamalizia, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, lakini haiwezi kuja bila kuwatikisa hawa watu. Unafahamu maombi ya kutikisa? Nenda kashike karatasi kamtikise mtu mmoja, kaandika jina lake, afu nenda katikisa. Maana hata nikiwafundisha mnakuwa wagumu. Utaitafuta hela kwa tochi mchana. Sasa nisikizeni nyie watu, mimi hicho kitu sitaki. Mimi nimeokoka sitaki. Kuna harusi kama tatu ilibidi mimi nitoe hela yangu yote kulipia harusi za walokole. Na kuna harusi nyingine bwana harusi alikuwa hana hela ya kumtunzia msichana. Ilibidi niende nikakope hela benki ninunulie gari liwe taxi. Yaani mzigo kwa walokole tunaachiana. Lakini wale wapombe wale unakuta jamaa, nitatoa 500,000. Nitatoa milioni 2. Yaani kikao cha kwanza tu hela za harusi zote zimefika. Watoto wa duniani, watoto wa Yesu. Sio kwamba wanazo hela, hawana. Yaani hela zimekamatwa na mtaalamu mwana wa duniani, Ibilisi. Na kusomea mstari kwamba hela ziko kwa Ibilisi. Msiniangalie kwa huruma, mimi mwenyewe nataka tuungane tuombane, ndio maana na kukasirisha hapa ili tuombe tupige ngumi, hata ikiwezekana hivyo viti piga teke. Yaani ukiona cha kupiga hakipo, piga hiyo hicho kiti, acha kiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mama mmoja wakati anaomba, anaombea watoto wake. Tulipoanza tukasema Roho Mtakatifu mkamate huyu mama. Anataka kuombea watoto, anataka upako wa kuombea watoto. Nikashangaa yule mama watu chini akashika vitu. Nataka watoto katika jina la Yesu waokoke. Vitu vinakwenda kule anashikilia. Sasa vitu vya watu vilikosa nini? Mathayo sura 4. Kwa hiyo na wewe ukiona unatamani kupiga kitu, piga teke hicho kitu. Mathayo 4 mstari wa 8 na wa 9. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Shetani anamwambia Yesu, ukiniabudu nitakupa watu na mali zao na mashamba yao na mifugo yao, nitakupa. Wewe niabudu tu. Yesu kwa nini hakumbishia kwamba mali huwezi kunipa? Ni kweli ziko kwa shetani. Yaani shetani ana control hela. Shetani ana control hela. Ndio maana watoto wake wanapata. Ndio maana ukiimba nyimbo ya kwetu Mbagala unapata hela. Ukiimba Yesu ni Bwana unaitafuta hela kwa rato. Ezekiel 28. Ezekiel 28. Nataka niwaonyeshe mtoto wa mjini huyu Ibilisi. Maana watu hawamuelewi vizuri. Wanafikiri kwamba ni yule wa teke teke kule atavunja kamguu kako wako. Kamekaa kama kanzi. Shetani sio wa teke teke kule. Angalia Ezekiel 28. Ezekiel 28 inamuongelea shetani, Ibilisi. Alikuwa anaitwa kerubi. Ibilisi alivyoumbwa hakuwa Ibilisi, alikuwa kerubi. Angalia. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu mwambie mkuu wa Tiro. Hapo aliposema mkuu wa Tiro ni Ibilisi. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, tazama una hekima kuliko Danieli, Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nao umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Shetani ametumia hekima na ufahamu kupata utajiri, na Mungu anasema pia huwa anampa mtu hekima na ufahamu na maarifa ili apate utajiri. Shetani ana hekima na ufahamu, anapata utajiri. Sasa nisikilizeni, lazima tukubaliane jioni ya leo, fedha sio mali ya shetani, ila shetani ana maarifa ya kukusanya hela. Halafu shetani anatumia kifo kama silaha yake ya vita. Ndio silaha ya mwisho. Bomu la nyuklia ni kifo. Atakunyanyasa kiuchumi, akishindwa atakunyanyasa huko, atakunyanyasa huko, ataamua ngoja nimuue tu kabisa. Naomba msimame. Wewe utaifanyia nini? Nikaambia, nikasikia tena sauti ndani, nitawafanya Watanzania wote wakuabudu wewe katika roho na kweli. Ndio sasa nilosema.
Yes.
Na ilinitoka.
Yes.
Sasa wewe nasema Yesu akija leo, lazima utamwambia naomba umuue shangazi yangu, alimloga baba yangu, nitakusaidia nini? Shangazi yako akifa, madeni yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hiyo ninaomba kwa neema ya Mungu na Mungu Baba akusaidie unapo wale ambao hawakupokea bahasha jana.
Bwana Yesu,
Wewe ndio uzima wangu.
wewe ndio uzima wangu.
Bwana Yesu, wewe ndio uhai wangu.
Bwana Yesu, wewe ndio uhai wangu.
Bwana Yesu, wewe ndiwe agano la uzima
Bwana Yesu, wewe ndiye agano la uzima kwenye maisha yangu.
kwenye maisha yangu. Jioni ya leo, kwa damu yako ninasimama kwa ujasiri mbele ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jioni ya leo, kwa damu yako ninasimama kwa ujasiri mbele ya Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sema Bwana Yesu, mauti na kuzimu haina mahusiano nami.
Bwana Yesu, mauti na kuzimu haina mahusiano nami.
Sema mauti na kuzimu haina mahusiano nami.
Mauti na kuzimu haina mahusiano nami.
Sasa tulia kidogo, fumbeni macho, fumbeni macho. Iko mauti inayovunja mahusiano, lakini wakati mwingine unakawiziwa mahusiano. Iko mauti inayokula uchumi. Iko mauti inayoua ujauzito kwenye matumbo.
Yes.
Iko mauti inayoua ufahamu wa watoto.
Yes.
Nimewaambia bahasha mtaweka vichwani mwa watoto, muwaombee kwamba Mungu awape akili. Ipo mauti inayoua kila kitu cha kwako. Kwa hiyo ile roho ya giza ambayo inafuatilia vitu vyako iko kama wingu, inafuata maisha yako, inafuata maisha yako, ina miguu kama kivuli cha mtu kinakuja. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mauti
mauti inayofuatilia maisha yangu
inayofuatilia maisha yangu jioni ya leo naiambia damu ya Yesu imetoka kwa ajili yangu.
jioni ya leo naiambia damu ya Yesu imetoka kwa ajili yangu. Damu ya jasho imekuja kunisaidia nifanikiwe katika kazi zangu.
Damu ya jasho imekuja kunisaidia nifanikiwe katika kazi zangu.
Mijeledi,
Mijeledi, damu ya mijeledi imekuja ili mimi nipone, ili mimi nisife.
damu ya mijeledi imekuja ili mimi nipone, ili mimi nisife. Taji ya miiba,
Taji ya miiba,
damu ya taji ya miiba
damu ya taji ya miiba imekuja ili kuniondolea msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo.
imekuja ili kuniondolea msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Damu ya Yesu inaondoa mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuchoka.
Damu ya Yesu inaondoa mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kuchoka.
Sema msumari kulia
Msumari kulia
amechomwa ili kazi ya mikono yangu ifanikiwe.
amechomwa ili kazi ya mikono yangu ifanikiwe.
Msumari wa kushoto amechomwa ili kazi ya mikono yangu ifanikiwe.
Msumari wa kushoto amechomwa ili kazi ya mikono yangu ifanikiwe.
Misumari mguuni
Misumari miguuni amechomwa ili
amechomwa ili nikitoka
Na familia.
Subiri kidogo, fumba macho wewe. Jasho la damu, Mungu alimwambia Adamu bustanini, kwa jasho la uso wako utakula. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipotoka kama jasho ni ili kukusaidia wewe kwenye utendaji wako wa kazi usiteseke.
Yes.
Hilo jambo la kwanza.
Yes.
Jambo la pili, alipigwa mijeledi mwili mzima. Kwa nini? Mungu alimwambia kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, yaani utakufa. Kwa hiyo Yesu ilibidi apigwe mwili mzima ili ule mwili wa mavumbi ulipe fidia ya hasira ya Mungu. Kwa hiyo damu ya Yesu ikuponye fungus, ikuponye kila kitu.
Yes.
Damu iliyotoka kwa mijeledi, alipigwa mwili mzima ili kulipa fidia hiyo. Taji ya miiba alivikwa Yesu kichwani kwa sababu Mungu alimwambia Adamu bustanini ya kwamba michongoma na miiba itakuzalia. Vitu vizuri vitakuja lakini utateguka mguu.
Yes.
Vitu vizuri vitakuja lakini kwazo litakuja.
Yes.
Vitu vizuri vitakuja lakini mtoto ataanza kuvuta bangi.
Yes.
Vitu hivyo. Kwa hiyo taji ya miiba, michongoma na miiba, mambo mazuri yatakuja lakini nyuma yake atakuwa na mwiba.
Yes.
Mananasi yanaota kwenye miiba.
Mm.
Asali inapatikana kwenye nyuki wenye miiba ya sumu.
Yes.
Kwa hiyo hiyo. Halafu damu ya mkononi ni kwa ajili ya usafi wa mikono yako. Mungu anasema atakuokoa. Damu ya miguuni anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Na mahali pengine anasema kwamba anailinda miguu ya watakatifu wake. Na mahali pengine anasema kwamba Bwana Mungu atainua miguu yako na kuweka mahali pa juu.
Yes.
Mkuki ubavuni alipigwa Yesu akiwa amekufa, na Adamu alilazwa usingizi mzito, ubavu ukatolewa. Damu zilimwagika wakati Hawa anaumbwa. Na Yesu pia alichomwa akiwa amekufa. Adamu alikuwa nusu kaputi wakati ubavu wake unaondolewa ili aumbwe Hawa. Kwa hiyo damu ya ubavuni ni kurekebisha ndoa na familia. Mungu akukutanishe na mtu wako.
Yes.
Mungu akukutanishe na mtu wako. Sema Bwana Yesu, damu yako inanena mema.
Bwana Yesu, damu yako inanena mema.
Jioni ya leo damu yako inajibu yote.
Jioni ya leo, damu yako inajibu yote.
Sema Bwana Yesu, nasimama kinyume na roho ya mauti na roho ya kuzimu.
Bwana Yesu, nasimama kinyume na roho ya mauti na roho ya kuzimu.
Sema Bwana Yesu, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti, naikataa mauti kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mazingira yangu.
Bwana Yesu, nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti kwenye imani yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye mazingira yangu.
Nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakataa mauti kwenye roho yangu, nakataa mauti kwenye mwili wangu, nakataa mauti kwenye uchumi wangu, nakataa mauti kwenye mahusiano yangu, nakataa mauti kwenye ardhi yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nakataa mauti kwenye ndoa, nakataa mauti kwenye mwili wangu, nakataa mauti kwenye uchumi wangu, nakataa mauti kwenye mahusiano yangu, nakataa mauti kwenye ardhi yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, nakuja mbele zako na waleta watoto wako hawa.
Yes.
Mauti hauna kibali, mauti hauna kibali, mauti hauna kibali. Nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti.
Kwa damu, kwa damu ya Yesu,
Nafuta hizo ndoto za kuota na uko na wafu, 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 watu waliokufa.
kwa damu ya Yesu. Yes.
Nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya kifo, nakataa roho ya kifo, nakataa roho ya kifo, nakataa roho ya mauti.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ndoa kuvunjika, ndoa kuvunjika, roho ya taraka, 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 naivunja, naiharibu, naiharibu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti,
Kwa jina la Yesu.